Pole pole. Anti yangu alikuwa mgonjwa katika ugonjwa huu ambao ni wa kansa, basi ndio mimi nami nimekuja nami nimepata. Inaendelea hivyo. Kwa daktari anapokutibu anajua ya kwamba ilianzia wapi, ama ni wewe umeanza naye, na kama umeanza ni wewe umeanza, kwa nini basi umeanza? Nataka kusema ya kwamba njia za kutoka katika mambo haya ni jambo la kwanza ni kumfahamu Mungu na ni kumfahamu Mungu na kujua kwamba mimi nimefungwa na kuanza process ambao ni ya mafunzo, ambao ni ya deliverance. Ndio useme kwamba mimi katika kitengo hiki mimi naona kama kuna tatizo, basi tukae chini tujue kwamba ni tatizo gani ambao naliona katika lineage yako. Ukisema kwamba niko katika hii lineage ya aina hii, basi nakuonyesha namna ambavyo utakavyofanya. Na ni vyema ninapomalizia nikiseme ya kwamba katika hii laini ambao niseme ya kwamba ni deliverance ambao ni ya kwanza, niseme ya kwamba ni A ama niseme ya kwamba ni ya kwanza ambao ninaoelezea. Ninapomalizia niseme ya kwamba hakuna mtu ambaye anayetoka katika zile vifungo asipokuwa amejiunganisha na madhabahu. Maana madhabahu inazungumza kuhusu mambo mengine ambayo inaokufa. Maana hakuna roho yoyote anaokufuatilia asiyokuwa kuna mahali alitoka. Lazima mahali alipotoka alitolewa nini? Yesu Kristo wakati alipokuja hapa duniani, kwa nini alikufa? Kwa nini lazima angekufa? Mungu alikuwa na hali ambayo ni ya kukomboa ulimwengu katika njia zingine, lakini alifanya afe ili amefanyika sadaka, amefanyika dhabihu, amefanyika kuwa dhabihu ili kusudi mambo yale ambayo yalikuwa natendwa ya sheria kama zile ambazo tumeanza kusomesoma, mambo yale ambayo ilikuwa ni ya kutoa mbuzi na kuchinja kondoo ndio tukaweze kupata msamaha wa dhambi ama tukaweze kukombolewa katika sehemu ya aina fulani, mambo yale yakafika mwisho. Hivyo imefika ya kwamba wakati ambapo umetambua ya kwamba mimi nimefungwa na jamii katika watu ambao tunaokaa pamoja na wao, na kwa sababu nyakati tunazokaa ni nyakati za mwisho, kuna watu ambao hawazingatii, wanataka tu kupiganisha, wanataka tu kuinukia, wanataka kusema ya kwamba mimi ndio niliyefunga mtu yule, mimi ndio nimemfanya kwa maana alikuwa amekosea mtu mwingine. Tumeondoka katika njia za Mungu, tunaendelea kufanya mambo. Basi kwa sababu mtu yule alienda, alikuja na sadaka akaekelea kwa madhabahu, akasema ya kwamba mchungaji, ninaomba unifungie mtu huyu, ama akaenda kwa mganga akaambiwa niletee kuku aina fulani, niletee kitu fulani. Ilipopelekwa ni madhabahu imetengenezwa. Mtu yoyote anayekombolewa sharti naye awe amejipanga kuandaa madhabahu, awe kuna altar, ama amekuja na sacrifice, amekuja na shilingi 50, amekuja na 200, amekuja na chochote kile ambaye amesema ni sacrifice. Ninataka katika hii jambo ukaweze kuniombea mtumishi wa Mungu, kwa maana katika laini hii nimeona ya kwamba siwezi, sifanikiwi, nikana kwamba mimi nina taabu ambayo imenisunguka ama imenifunga. Hapo ndio tunakuja sasa kwamba tumetoa dhabihu kwa ajili ya kukombolewa. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu ambacho ni cha Isaia, ambapo nitasoma niseme ya kwamba wakati mtu anapokombolewa ni kufunja, tunafunja nila, tunatenganisha nila ambao ni ya kizazi cha kwanza, tunaanzisha nila nyingine, tunaanzisha a new family ama tunaanzisha new generation from the generation ambao niko ndani yake. Ninaijiondoa katika generation zingine na ninasema kwamba now from now, maana nimeokoka na nimejazwa na Roho Mtakatifu, ninataka nikombolewe. Nikiisha kukombolewa nianzishe jamii yangu, watoto ambao nitakao wazaa na watoto wao na watu ambao watakaoendelea hawatafuatwa na mambo iliyokuwa ya babu, hawatafuatwa na mambo ambayo iliyokuwa ya mama, hawatafuatwa na watu ambao hasira ambazo zilikuwa zinatoka katika jamii yetu ama mambo ambayo yalikuwa yanatokea katika ukoo wetu haitawafuatilia, kwa maana kuanzia mimi nimekombolewa, hivyo ni mimi pamoja na uzao wangu. Biblia inasema katika Deuteronomy ni ya kwamba urithi wetu utakuwa urithi wa watoto wetu. Hivyo ni kusema mambo yale ambayo ukiisha kukombolewa ni wewe ambao unayoleta faida katika kizazi ambacho kiko nyuma yako. Biblia inasema katika hiyo ninaposoma katika hiyo kitabu cha Isaia hapa, kitabu cha Isaia mlango wa 10 mstari wa 24, inasema namna gani? Inasema, kwa hiyo hii ndilo Bwana mwenye nguvu asemalo, enyi watu wangu Mkaao Sayuni, msiogope Waashuru wanaowapiga nyinyi kwa fimbo na kuinua lungu dhidi yenu kama Misri ilivyofanywa. Hii maandiko ninataka kusema ya kwamba inaongelelea habari ya kutokuogopa. Wewe muaminio usiogope. Usiogope watu ambao wanaokuinukia. Usiogope watu ambao wanaokupiga. Usiogope watu ambao walio kinyume na wewe. As far as you're in a Christ Jesus, you don't need to fear. Au usiogope. Hapa ndio maandiko. Zion inasema ya kwamba Zayuni tunaweza sema mlima wa Bwana ama katika nyumba ya Bwana. Enyi watu wangu mkaao Zayuni, watu ambao mnakaa katika nyumba ya Bwana. Zion mean the house of God, mlima wa Bwana, mahali ambapo tunamkibiria Mungu. Nyinyi mnaokaa ndani yake, nyinyi waaminio, watu ambao mnaofanya kazi ya Mungu, watu ambao mnaompenda Bwana, nyinyi watu ambao mmejiona na Kristo, msiogope Waashuru, usiogope watu wale ambao wanaokupiga, watu wale wanaokuinukia, watu wale wanaosema ya kwamba tutakuloga, watu wale wanasema ya kwamba hautafaulu, watu msiwaogope. Kwa maana mstari wa 25 inasema ya kwamba bado kitabu kidogo sina, bado kitabu kidogo sana hasira yangu dhidi yenu itakoma, na ghafla na ghadhabu yangu itaelekea wenye maangamizo yao. Yaani ni kusema ya kwamba hasira ya Mungu ama mambo yale ambayo imetufuatilia sisi kama Wakristo, sisi mambo yale ambayo imefanya Mungu asitutendee kwanza, ama ile jambo ambayo Mungu anakufuatilisha unataka kunitumikia, Mungu anasema nitakapokuwa nimemalizana na wewe, ninaona jinsi unavyoinukiwa, ninaona jinsi ambavyo unavyopigwa, ninaona mambo hayo, lakini kwa kitabu kidogo nitakuja. Mungu atakapokuja atakuja kutulipishia. Wacha niruke mstari wa 26 nisome mstari wa 27. Wakati ambapo tunapokombolewa, Biblia inasema ya kwamba katika siku hiyo, siku hiyo ambao ni ya ukombozi, siku hiyo hii ndio ambayo tunaitangaza wakati ambao ni wa ukombozi. Inasema katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa kutoka mabegani mwenu, nira yao itaharibiwa kutoka shingoni mwenu. Nira itafunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Maandiko inasema ya kwamba mzigo wao, mzigo ambao umebebeshwa kwa sababu ulijiingiza katika laana, laana ambayo unaoitumikia ambao haukuijua wewe, haukujua ya kwamba kuna laana. Wewe ulijikuta kwamba umezaliwa katika ile familia, umejaribu kujitoa lakini umeshindwa. Biblia inasema ya kwamba mzigo wao, kuna watu ambao waliofanya uwe na mzigo. Huu ni mzigo ambao umeubeba kwa muda mrefu. Inasema mzigo katika siku hiyo ambao ni ya ukombozi, siku hiyo ambao Mungu atakapokuja, siku hiyo ambao utakaokombolewa, ni katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa mabegani mwako. Nayo nira yao, nira ni ile kitu ambao yoko, ni ile yoko ambao umefungwa, umefunganishwa na yoko ya kiwango ya kwamba hauwezi ukaenda mbali. Hata kama utasafiri, utaenda tu hapa mjini, utaenda tu kutembea hapa karibu, utakuwa ya kwamba umefungwa, uko na maeneo tu, uko na ile yoko. Wakati mtu ako na yoko kama ile inayotumiwa na ng'ombe za kulima, hiyo ng'ombe atakana kwamba unaweza kuiwacha, haiwezi kaenda mbali, kwa sababu itaenda tu katika maeneo ambao kwa sababu iko na kitu ambao inaofuruta. Sasa Biblia inasema kwamba nayo nira ile ambao umefungwa ndani yake, siku hiyo itafunjwa. Tunapokuja kuomba kwa sababu ya deliverance, huwa tunafuja nira. Tunasema kwamba Baba, katika jina la Yesu tunafunja nira, nira ambao ni ya babu, nira ambao ni ya shosho, nira ambao ni za watu ambao wametokana katika jamii yenu. Tunaoharibu zile nira ili ukaweze kuwa umefunguliwa. Na inasema ya kwamba nira yao itaharibiwa kutoka shingoni mwenu. Nira itafunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ningetaka kusema kidogo, mtu wa Mungu, niseme ya kwamba wakati mafuta inapotamkwa, mafuta with God, Mungu atanisaidia, nitaweza kuzungumzia habari ya mafuta katika wakati mwingine, lakini nataka kuitaja kidogo hapa, maana Biblia inasema ya kwamba nayo nira itafunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Wakati tunapofanya deliverance, wakati tunapomwombea mtu, baada ya kumwombea tunasema Ya kwamba na sasa tunafunja ile nira na hii ya mafuta, tunamimina mafuta katika kichwa chake, tunamimina mafuta na kufuta mambo ambao ili ulikuwa nayo, aibu ambao umekuwa nayo, kama vile ambavyo tumesoma hapo kwa Biblia. Nilikuwa nasema ya kwamba mafuta inatamkwa, na wakati mafuta imetamkwa, hapo ndio mahali ambapo kumekuwa na uzito mwingi, ambapo Wakristo wanahitajika kujua ya kwamba mafuta inapotajwa, mafuta haikuhitajika kuwa ya kwamba ndiyo kitu ambacho, mafuta si kusema ya kwamba ndio iliyo na nguvu sana, maana anaitumia yeye ndiye aliye na uwezo ama ndiye aliye na mamlaka ya kuitumia. Mtu ambaye anayetumia mafuta, tunafunja laana. Naweza sema ya kwamba mzigo wako utaondolewa katika siku hiyo kwa ajili ya kutua mafuta. Ufikiria kwamba utanunua tu mafuta basi ukaiombee na baadaye ukaweze kuambia mtu ya kwamba sasa nimekufungua. Hapana, mafuta haitumiwi na mtu yoyote yule. Mtu ambaye anayetumia mafuta nsalati yawe ya kwamba yeye mwenyewe amekuwa ordained, ama mtu huyo ametengwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Mafuta ni it's a symbolic of the power of the Holy Spirit. Na ikiwa ni it's a power, it's carry power of the Holy Spirit, it means that not everyone that needed to carry the anointing. Anointing ni kitu ambacho sasa nyakati ambazo tunazozikaa inatumika na kila mtu. Unakuta kwamba kila madhabahu, kila kanisa na watu wengi unakuta kwamba wanatumia mafuta, lakini wanaitumia kwa njia isivyo. Swali ningetaka kuuliza ya kwamba kwa nini watu wapeanangi Holy Communion? Unawaambia watu wa kwamba endeni mkule Holy Communion kwa nyumba, endeni mkunywe divai na mkule meza ya Bwana kule nyumbani. Mbona na wanaambia watu ya kwamba endeni mkatumie mafuta? Mafuta si ya kutumiwa na mtu yoyote. Mafuta inahitajika kutumiwa na mtu yule ambaye ametengwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, na hapo ndio mafuta inapata nguvu ya kufunja maagano na madhabahu na mambo yale ambao ni magumu katika maishani ya mtu inapotumiwa na mtu yule ambaye anayefaa. Lakini wakati ambapo umekuja kanisani, umeenda mahali pale, umepatiwa mafuta, umeambiwa kwamba sasa kwa sababu ile jambo ambao unapitia, chukua hii mafuta, nunua mafuta hii kwa shilingi 200, nunua hii mafuta kwa shilingi 1000, ama nunua mafuta hii kwa kiwango chochote kile, ama hata pasipo kununua, umepatiwa hiyo mafuta ukayatumie, utayatumia namna gani? Na ili hali ya kwamba wewe si mchungaji, wewe si mmoja ambao ametengwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Mafuta ile inafanya kazi na wale tu ambao wameitwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Wakati tunapoomba, wakati ambapo tunapokuombea siku hiyo, ndio tunasema kwa na sasa tunakumwagia hii mafuta, si kukuordain tumekuordain, wala si hatujakutia mafuta ukafanye kazi, lakini tumekutia hii mafuta ili tukutenganishe na laana za baba yako, tukutenganishe na laana za jamii, tukutenganishe na uzito, ama tukukomboe kutokana na watu, ama kutokana na maneno ambayo iliyozungumzwa nyuma yako. Na kuanzia hapo hapo ndipo unaanza kuwa na new generation, generation nyingine inazaliwa. Unajua generation moja huenda kama miaka 400, hiyo miaka, but I want to tell you that as far as that the generation is still there, still there is a curse in that family. I tell you that you cannot move forward just because kuna hiyo nguvu ambayo inatokana na jamii. Wokovu unaondoa dhambi, wokovu unaleta msamaha, wokovu unatuelekeza mbinguni. Mambo ambayo ni ya ukombozi inaleta benefit in our ways. Tunatakiwa kukombolewa ndio tuwe na faida katika njia zetu, maana deliverance inatuletea benefit, lakini wokovu unatupatia benefit ambayo ni ya kudumu ya ufalme wa mbinguni. Tukiwa hapa duniani tuweza kuishi tukiwa na shida, tukiwa na matatizo mengi, tukiwa tuko katika hali ya masumbufu, lakini wakati tumetambua ya kwamba tunapokombolewa, basi tumejiingisha katika hali ambayo ni ya kurithi ufalme ambao ni wa hapa duniani, na tumeingia katika ufalme wa kurithi ufalme ambao ni wa mbinguni. Maombolezo kama katika kitabu cha Maombolezo, kwa sababu ya vifungo, Joshua ama mtu anaitwa Jeremiah alipokuwa anaomboleza, alipokuwa akilia, Kuna wakati mmoja alisema ya kwamba watu wale ambao ni wa nyumbani mwake ama wazazi wake wamefanyika kuwa kama watu ambao ni wajane. Wamefanyika wajane kwa sababu tuko hapa mjini, lakini tunajaribu kung'ang'ana angalau tusaidie jamii zetu, tunashindwa kuwasaidia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna vifungo ambazo tuko nazo, ama wakati ambapo tumeenda kule manyumbani kuna kitu inaitwa kijicho. Kuna watu ambao wametuonea kijicho bure tu, wakanena maneno, wakaanza kutufunga, wametusuilia tukaweza kufanikiwa. Nasema ya kwamba mama yako kwa sababu ya huyu mtoto wa mtu fulani hatawahi kufanikiwa kwa sababu ya wivu. Wakati wivu inapokuja inasababisha mambo yaweze kulete laana katika njia zako. Hivyo nimesema ya kwamba mtu aliyefungwa anahitajika kukutana mtu ambaye anaweza kumfungua, mchungaji ambaye amejua jinsi ambavyo ni ya kutenda ili kusudi akaweza kufungua mtu huyu ambao amefungwa. Si maombi tu, si kumwombea tu, lakini kumwambia kwamba sasa wewe umefungwa na hii jambo, na kwa sababu umefungwa na hii jambo tutatumia njia hii ili kusudi ukaweze kufunguliwa. Tutatumia hii, utakuja namna hii, nitaanza kufundisha mambo ambayo ni imani na njia hii, ili imani hiyo inapokuwa ndani yako, tutakaposema ya kwamba na sasa tunataka kufunja hiyo roho ambayo iliwahi kukusuilia, hiyo jambo ambalo ulilofanya kwamba usiendelee, hiyo jambo lililokuelekeza kwa pombe, hiyo jambo ambalo lililokuelekeza kufuta sigara, hiyo jambo ambalo inakuelekeza kuwa ya kwamba wewe unaoa leo na tupa kesho, kesho kuta unaoa. Ni kusema ya kwamba jambo hii inapofunjwa unasikia ya kwamba uko na uhuru na unaanza kufanya mambo yale ambao ulikuwa hauwezi kuyafanya. Ninataka kusema ya kwamba katika hii part ambayo ni ya deliverance ama mwanziso, kwa maana nisema ya kwamba kuna deliverance ya aina tatu. Nitakapokuwa nikiendelea kuongelelea aina ya deliverance ya pili hii ambayo nimesema ya kwamba ya pili ni ya kwamba by command, by command mchungaji wowote ataamulisha. Lakini hii ambayo tumeongelesha, nimeongelelea si ile ya kusema in the name of Jesus I command all the curses ziondoke. Ingine itasema ya kwamba ninaondoka namna gani? Unasema niondoke namna gani? Na mimi hapa nilikorogewa. Mimi hapa nilitolewa dhabihu. Mimi hapa nilitumwa hapa nikaweza kufuatilia hawa watu. Kwa hivyo siwezi nikaondoka. Kuna mapepo ambao hasiondoki mpaka utakapokuwa na hali ya kufunja madhabahu, ya kufunja maagano ambao ilikuwa imewekwa pale pale nyuma. Watu wangu, ninapofikisha hapo kwa siku ya leo, nataka mjue ya kwamba tutashidi kuendelea na nitashidi kuzungumza habari ya deliverance na habari ya ukombozi, na haswa nitaongelelea habari ambayo ni ya mafuta. Kwa maana kama kuna kitu ambao kinaofunga watu wa generation ambao tuko, ambao kitafanya generation itakaokuja iwe na shida, ni mafuta. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka ni katika kitabu ambao ni cha Deuteronomy. Hiyo Deuteronomy 28 mstari wa 40 inasema ya kwamba mtakuwa na miti ya mizaituni katika maeneo yenu yote, lakini msijipake mafuta yake. Mizaituni ndio inayotoa mafuta ambayo ni ya olive oil, na Biblia inasema kwamba msijipake mafuta yake, maana ule mti utapungutika. Inaendelea kusema ya kwamba mtazaa wana wasichana kwa vijana, lakini hawatakuwa wenu, wataenda kuwa watumwa. Hiyo ni laana. Hivyo ni kusema ya kwamba kwa sababu ya kutumia mafuta, unapotumia anointing kwa njia isiyofaa, unatumia anointing na wewe si mchungaji, ama uliwahi kutumia na haukutumia wewe si moja ambao ametengwa ukaweza kuitumia, basi jua ya kwamba unaletea laana familia ambao Mungu amekupatia. Hivyo ulikuwa umekombolewa, ulikuwa hauna shida, lakini kwa sababu umeona ya kwamba mafuta iko na nguvu. Hii niseme ya kwamba mafuta hii ambayo tunaongelelea, mafuta ni roho, inapoombewa inakuwa roho. Na sioni jinsi ambavyo ninaweza kupatia mtu mafuta ambao nimeiombea aende nayo, aende akafanya ibada zake nayo, aende akaombee mume wake, aende akaombee mume wake, mke wake, aende akaombee Nyumba yake. Hiyo kazi inafanywa na wale makuhani ambao wameitwa, wao wametengwa kwa ajili ya kufanya ile kazi, lakini si kila mtu ambaye anayefikiria kwamba nitafanya hivi ama nitafanya hii jambo ndio niweze kukubalika kazini, ndio niweze kukubalika katika biashara yangu. Badala ya kukubalika, utaendelea kupata shida. Ninamalizia hapo nikisema ya kwamba Mungu wetu awabariki sana, ninawapenda, na kama vile nilivyoanzia kusema ya kwamba hii ni Healing Heart and Deliverance Ministry, ninaye mke mmoja na watoto watatu. Bwana amenibariki na ninashukuru sana. Ninatabiria maisha yako kubadilika, ninatabiria maisha yako kukombolewa, na ninatabiria ya kwamba mahali ambao uliokuwa nayo inayokusumbua na masuala yoyote ambayo unaweza kuwa nayo utaweza kuniuliza, nitakuwa na nafasi nzuri ya kuijibu, nitaweza kukuelezea namna ambavyo unahitajika kufanya. Takuwa na wakati mzuri ambao ni wa kusema. Usinyamaze unapoona ya kwamba kuna jambo ambalo ungetaka kulijua zaidi. Mimi nipo na nitaweza kuzungumza pamoja nawe na.